Katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo kwa moyo mkunjufu tuweze kuambatana pamoja katika fundisho la siku ya leo. Lakini kama ilivyo ada, naomba tuweze kupata ombi ndipo tuendelee na mkorando wetu. Mfalme wa falme zote, asiyeshindwa, mwenye ahadi za milele, napokwenda na fundisho hili ama kuendelea na sehemu ya tatu kuhusu je, Qur'an Imekamilika? Naomba tuzidi kuvisoma vitabu vilivyoandikwa, na leo tunaendelea kuangalia maneno ya maswahaba, sio tena moja, sio Omari tu, bali maneno ya maswahaba yaliyomo ndani ya Qur'an. Tupe ufahamu, tuondolee hasira na jazba katika Yesu Kristo tumeomba, amen. Naam, nakukaribisha tena kwenye channel hii ya Ex Imam TV. Nikiwa hoja subscribe, tafadhali fanya hivyo, itakuwa bora zaidi. Nikiwa umesubscribe, basi share, like na wenzako, huenda wakachukua ka sehemu moja mbili ya kusaidia umma wa Kikristo. Mada ni ile ile, sehemu ya tatu ama mkanda wa tatu. Je, Qur'an Imekamilika? Jana tulifika pahali ambapo tuko katika kile kile kitabu Al-Itqanu fi Ulumi al-Qur'an. Tuko katika kile kitabu tu. Na kama unakumbuka jana tulizidondoa aya tatu, amini nne, ambazo sitaki kuzitaja sana, kuzirudia rudia. Tukaona ni maneno ya Omar ibn Khattab kwa vitabu vya Sunni. Jamani, naomba napozungumza hili neno niweke utofauti. Hivi vitabu na hizi riwaya zinakubaliwa na Sunni. Upande wa Shia wao wanasema haiwe hivyo. Kwa hivyo unapokutana na Sunni ujue hapa akipinga anakataa akida ya kwao. Shia siwezi kumpelekea riwaya kama hizi, sababu of course hata sikubali, lakini kwa sababu Sunni wamethibitisha na ni Waislamu, na wao Sunni ndo wanaotukana Shia kwamba Shia si Waislamu. Sawa sawa, twende nazo vizuri. Tusoma Qur'ani ile kama unakumbuka, Qur'ani sura pili aya 125, Qur'ani sura ya 33 aya yake ya 59, Qur'ani sura ya 66 aya ya 5 na Qur'ani sura ya 23 aya yake ya 14, ambapo sasa tutaanzia hapo kisha tuendeleze Qur'ani zitakazokuja zitakazofuata. Katika kitabu hicho hicho tunaangalia sasa pale tulipomalizia, na nakuombeni wa Kristo, mimi si kwamba mimi ni bingwa ama nafahamu, ila kile kidogo tunachokitoa ama nachokitoa mimi ambaye mimi si mwalimu, hayo majivuno nini, mimi ni Ismail Saidi. Tafadhali kwa hisani yenu tushare na wenzetu, maana tusipoyasoma hayo yaliyomo ndani, watoto wetu wamo hatarini kupambiwa kitabu chengine. Watoto wetu wamo katika hatari kubwa kwa kupambiwa kitabu chengine ambacho kinapinga imani ya manabii na mitume. Yupo mtume yeyote aliyekuja akasema Yesu hatasulubiwa before ama after? Ni Muhammad. Inakuwaje? Ndio aya zinaunganishwa. Yupo mtume yote, nabii yote aliyekuja akasema katika vitabu vyake kwamba Mungu hana watoto? Na tunasema Mungu hana watoto si kwamba Mungu anaoa, ni kitu kinafahamika kwa mwenye akili. Yupo. Kwa hivyo hivi vitu ambavyo tunasema tunakagua Qur'ani ambaye inapamba kuzuia Biblia si kitu cha kuchukulia mzaha mzaha. Najua mikande na kwa mirefu uwezo ukamaliza yote pengine kwa sababu ya bando, lakini kidogo kidogo, dakika 10, dakika 20 unamaliza. Maana mikanda yangu nadhani kama inakuwa mirefu mno ni 49 ama sali moja na kitu, na mikanda ya sali moja na kitu hiyo ndio ile ambayo nimekwenda live.
Sasa tukafika pale ambapo Qur'ani sura ya 23 aya yake ya 4 ya 14 iliposhuka. Hapa ndipo nisema nitapafanyia uchambuzi ili tuone mbona aya hii inanasibishwa kwa Omar, ambacho kipengele hiki si cha Omari. Vile vipengele vyote tunakubaliana, hakuna mushkili, lakini kipengele hiki ndio jana nikasema tunamalizia hapo, ambapo kinasema katika Qur'ani fatabarakallahu ahsanul khaliqin, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu na ametukuka Mwenyezi Mungu bora wa waumbaji. Nikikudokeza, ukisoma tafsir kama vile tafsir ya Tabari, Qurtubi na zinginezo, kipengele hiki tabarakallahu ahsanul khaliqin, wamesema hili ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu ambao ni bora ya waumbaji. Kumbuka Mungu ni Allah ni muumbaji na kuna waumbaji wengine. Katika kipengele nitakachokuja nacho nagusia tu, wanasema Yesu anaingia humo ndani katika waumbaji, si vitabu vyangu. Na kama kuna Muislamu ambaye atapinga pinga, mimi nanukuu yaliyomo, sitakwenda huko leo. Lakini tabarakallahu ahsanul khaliqin, wanasema kwa waumbaji, kwa sababu Allah ni muumbaji bora na Yesu pia yumo katika mafungo ya wale wanaoumba, walioumba. Takuja na hiyo hadithi taikagua baadaye. Sasa hapa katika madai ya Omari anasema katika pale ambapo habari wawe si sawa, anasema Mungu Allah aliwafikia naye mara tatu, lakini katika riwaya hii inasema anasema nimekwenda zaidi. Anasema au wafaqani rabbi fi arba. Sasa hapa Omar ndio naona kumekuja au wafaqani, kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho hii aya si Omar kaisema, lakini kaisema nani? Sasa tuingie katika tafsiri. Kipengele hiki kilisemwa na nani? Tuingie katika tafsiri ya Qurtubi. Tafsiri ya Qurtubi naomba tuitafsiri vizuri sana kipengele ambacho tunakenda. Kipengele hiki kilisemwa na nani? Mnatuambia Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi ya Allah. Nitatumia neno Allah maana ndio mnaelewa zaidi. Maneno ya Allah tu, na mnakaza mishipa na vitabu vyenu vinakwenda kinyume, ili kwa kuzuia haki watu wasijue kwamba Yesu ndiyo njia na kweli. Vitabu vimeandikwa na tutavisoma katika jina la Yesu Kristo kwa lugha ambayo si ya kejeli bali ya kutafsiri. Anasema katika tafsiri ya Imam Qurtubi, Ibn Kathir ukichungulia sana hakuligusia sana jambo hili. Katika tafsiri hiyo ya Imam Qurtubi tutatumia aya, nataka unifahamu, natafuta kile kipengele cha fatabarakallahu ahsanul khaliqin 23:14 na kiunganisha na aya ya Qur'ani sura ya 3 aya 93 ili onielewe vizuri. Tunakwenda Qur'ani sura ya 3 aya ya 93. Anasema, oh, samahani, sio Qur'an, samahani sana, ni Qur'ani sura ya 6. Pole pole kwa Qur'ani sura ya 6, hiyo ya 3 nitakuja nitarudia na vipengele viti. Qur'ani sura ya 6 aya 95. Samahani sana tazamaji kwako kidogo. Qur'ani sura ya 3 aya yake ya Qur'ani sura ya 6. Qur'ani, samahani, Qur'ani sura ya 6 aya yake ya 93. Qur'ani sura ya 9 aya yake ya 93. Kawaida bwana. Inasema hapa ndo taogelea. Naomba nisome kwanza.
Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay' waman qala. Hii aya imebeba vipengele viwili. Waman qala saunzilu mithla ma anzala Allah walau tara adh-dhalimuna fi ghamarati al-mauti wal malaikatu basitu aydihim akhruju anfusakum al-yawma tujzauna adhaba al-hun bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Kwa nini nimeileta aya hii? Lazima nikugawie kipengele cha kwanza kilimlenga nani na kipengele cha pili kilimlenga nani. Kipengele cha kwanza kinachosema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hiki kipengele kinasema malizie, wa au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Hii ambacho nasema na nani dhalimu mkubwa kuliko yeye aliye amtungiaye uongo Mwenyezi Mungu au mwenye kusema nimeletewa wahai na hali hakufunuliwa chochote. Wanasema mufassirin, hiki kilimshuka kwa ule Musailama ambaye alikuwa ni muongo. Wakati wa Muhammad, mnakumbuka, palikuwepo na nabii moja, walikuwepo wengi, lakini almaarufu al-Musailama. Musailama yule alikuwa ni muongo. Sasa yeye akawa anasema kulingana na Qur'ani kwamba amefunuliwa. Kwa hivyo kipengele cha kwanza kinamjibu, ina maana hayo maneno yaliyomo hapa ya kwamba yanasemekana ni nani aliyemuongo kuliko yule anayesema nimefunuliwa na hakufunuliwa chochote, ni maneno yaliyosemwa na Musailama. Kwa hivyo Qur'ani hicho ni kipengele cha kwanza. Na Musailama hakuwa Muislamu, alijidai utume na akapenda kushirikiana na mtume. Maneno ya kwanza. Kwa hivyo hayakupatikana mpaka Allah alipomsikia Musailama anasema. Mtu anaweza akasema sababu nuzul. Hiyo si hoja. Sijafika katika somo la sababu nuzul. Usichanganye akili kama umesoma Qur'ani. Sasa kipengele cha pili ambacho nakitaka ni hapa. Waman qala, na yule anayesema saunzilu mithla ma anzala Allah, anzala Allah hapo. Na hiki kipengele kinachosema katika tafsiri yake, na hali hakufunuliwa chochote, nitateremshiwa mfano, subiri kidogo. Na yule asemaye nitateremshiwa, ninateremshia ufunuo kama ule alioteremsha Mwenyezi Mungu. Kipengele hiki katika Qur'ani sura ya 6 aya 193, nafikiri omenimega. Sehemu ya kwanza inamzungumzia Musailama, ndiye aliyesema hayo maneno, Qur'ani ikayanukuu. Sehemu ya pili ni nani aliyenukuu? Qurtubi anasemaje katika tafsiri yake? Je, Qur'ani ni maneno tu ya Allah? Jamani, tunajua Qur'ani nzima si maneno ya Allah. Sasa tusiende huku, tuwakubalie kwanza kwamba yes, sawa, ni maneno ya Allah, then tumege vitabu vyao vinakubaliana na mawazo yao kwamba ni maneno ya Allah. Kisha wenye Waislamu wanaopenda kutumia akili pasipo hasira, pasipo kasumba, pasipo chuki, wataanza kuona ukweli pole pole. Wewe usijali na hao wenye shingo ngumu. Hatudili na watu kwa matusi, tunadili nao kuwaonyesha ukweli. Anayejisikia bwana. Anasema Imam Qurtubi kwa kipengele hicho, man fi mawdhi'i hafadhun, naanza ay wa man adhlamu mimman qala saunzila. Tunaanza walimuradu, na muradi wa kipengele hicho ambacho tumekisoma cha pili, cha yule anayesema anafunuliwa kando na Muhammad, kuna yule ambaye alisema yeye pia anafunuliwa, analetewa wahai na Allah kando na Muhammad. Hiki kipengele ndio cha mlenga. Wali muradu, na muradi wa kipengele hicho Abdullah ibn Abi Sarh, Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh, kilimshukia, kilishuka kwa Abdullah ibn Sarh.
Kwa nini nimetoka kule 23:14 nimekuja huku? Ili niziunganishe hizi aya mbili upate jumla, ufahamu. Kwa hivyo 14 23 14 nimeiunganisha hii ili viambatane vipate uzito. Kwa hivyo anasema alladhi, huyu Abdullah ibn Abi Sarh, alladhi kana yaktubu liwahya, alikuwa ni mwandishi wa ufunuo. Yule aliyekuwa mwandishi wa ufunuo wa Muhammad ndiye aliyesema naye analetewa wahai kama anavyoletewa Muhammad. Kwa nini alisema hivyo? Twende kazi. Alikuwa anaandika wahya li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, thumma ritadda, mwandishi wa kwanza Makka kumwandikia Mtume Muhammad wahai, kisha akaritadi. Thumma ritadda. Then kuna watu anavaa kofia na kanzu ya dukani na kofia ya dukani na akaweka kamera mbele akajirikodi, nielewe, akajirikodi vizuri na uchungu na urongo mtupu, akisema hakuna Muislamu anaweza akaritadi ama imamu anaweza akaritadi. Sasa mimi naomba hivi, achana na imamu, achana na Muislamu wa kawaida, nenda katika maswahaba wakubwa. Mmoja katika huyu alladhi irtadda wa kana yaktubu liwahya, na alikuwa anaandika ufunuo wa Qur'ani, faritadda, akaritadi. Kwa nini karitadi? Sasa ukiona mtu yote na povu, hakuna Muislamu. Maswahaba ambao wanasifiwa na Waislamu ndani ya Qur'an radhiyallahu anhu, na hili somo nilikuwa nishaanzisha maswahaba walioritadi, nitaliendeleza hata pengine kesho nitarusha mkanda mwingine, ndipo tajua watu ni warongo kiasi cha kwamba mpaka hawana chembe ya aibu. Samahani kidogo. Samahani, kuna kitu hapa na hawana chembe ya aibu. Sasa kama mtu anapinga na kusema urongo ya kwake yaliyoandikwa, unatarajia atakaposoma Biblia ataipa tafsiri gani? Ataipa tafsiri gani? Tuendelee sasa. Walimuradu Abdullah ibn Abi Sarh Qurtubi, tafsiri ya hii aya, alladhi kana yaktubu liwahya lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma irtadda wa lahiqa limushrikin, akaritadi akatoka katika Uislamu, mwandishi wa Muhammad akaenda akarudi katika dini yake ya ushirikina. Wasababu dhalika fima, na sababu ya yeye huyo kuritadi, fima dhakara limufassiruna, na sababu ya huyo sahaba wa kwanza kuritadi, miongoni mwa wasahaba waritadi, hata si wa kwanza huyo walioritadi, sababu yake mufassiruna, sio huyo unayemuona akaa kwenye corridor anarekodi. Mufassiruna, mimi natoa ushahidi. Wacha kuja kujibu Ismail Saidi na matusi, unadhalilisha hata Uislamu. Toa hoja. Mimi sina elimu. Sio sasa mimi sina elimu. Mimi mbona natoa na nukuu? Wewe nukuu. Na ukinukuu sema haya yaliyomo hayamo, nayo soma hayamo. Hiyo ndio kunukuu. Ukisema yamo ushatusaidia. Sasa mufassirina wanasema annahu, hakika huyu Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh, lamma nazalat liayatu allati fil mu'minuna, iliposhuka aya iliyomo katika, tunarudi katika sura al-Mu'minun, Qur'ani sura ya 23 aya yake ya 14, iliposhuka aya hiyo inayosema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, iliposhuka hiyo walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hakika tumemuumba mwanadamu. Nisome vizuri na tafsiri yake ya Alfarisi. Kwani napenda kutumia tafsiri ya Alfarisi na sababu zangu tutakuja kuzijua katika somo hili. Anasema Qur'ani sura 23 Tuvumiliane, tufundishane pasipo haraka katika jina la Yesu Kristo, na mwalimu wetu mkuu ni Yesu Kristo aliye hai. Aya yenyewe nasema, tuanzie pale juu, tuisome kwanza. Na kwa yakini, tumeanza na 12. Na kwa yakini tulimuumba mwanadamu kwa udongo ulio safi, lakini kule kwengine udongo unaonuka. Kisha tukamuumba kwa tone la manii, mbegu ya uzazi, lililowekwa katika makao yaliyohifadhiwa. Kisha tukalifanya tone hilo kuwa pande la damu, na tukalifanya pande la damu hilo kuwa pande la nyama. Kisha tukalifanya pande la nyama hilo kuwa mifupa, na mifupa tukaivika nyama, kisha tukamfanya kiumbe kingine. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu, bora wa waumbaji. Sasa umenipata. Sasa huyu alikuwa nini aliposhuka? Daahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, nabii akamuita Abdullah bin Saad bin Abi Sarh, ndiye alikuwa mwandishi wa Muhammad wa kwanza Makka. Mtume akamwambia njoo, aya imeshuka. Faamlaha alayhi, akamwamrisha aiandike, aisikize kwa makini, aiweke kwenye nani. Falamma ntaha ila qawlihi, Mtume alipofika imesoma aya imemalizwa. Thumma ansha'nahu khalaqan akhara, ilipofika hivyo kisha tukaifanya hiyo. Thumma ansha'nahu khalaqan akhara, kisha tukamweka ama tukaumba kiumbe kingine, yani katika step nyingine. Ilipofika hicho kipengele katika hizo aya tumesoma, Abdallah anasikiliza kwa makini. Qurtubi anasemaje? Anasema ajiba Abdullahi fi tafsili khaliqi linsani faqala ajiba, alistajabu sana katika uumbaji unavyoelezewa katika Qur'an. Alishangaa. Katika mshangao aya imemalizwa, vile vipengele vimesomwa, Muhammad amemaliza. Katika kushangaa kwake Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh, katika kushangaa kwake akasema maneno yafuatayo: fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka na ametukuka Mwenyezi Mungu bora wa uumbaji. Hayo maneno yalipotamkwa na mwandishi wa Muhammad, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema wa hakadha unzilat alayya, basi hicho kipengele ulichosema hicho pia ni wahai umeshuka kwangu hivyo. Aya zimemalizwa, hicho kipengele hakipo. Anasikiliza. Alipomaliza akasema, Muhammad akasema wa hakadha unzilat alayhi, hivyo ndiyo imenishukia mimi. Nini kinachofuata? Nasoma katika Imam Qurtubi na tafsiri zingine, ila Ibn Kathiri anahepa hepa vitu. Sikiliza vizuri. Aliposema hivyo Muhammad, fashakka Abdullahi hina idhin, pale pale Abdullahi akaanza kuingia na mashaka. Kwanza wakati huo aliingia na mashaka, mimi nimesema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, wewe unasema umefunuliwa na ulikuwa ushamaliza na uniambia niweke kwenye aya. Andiko nasema fashakka Abdullahi hina idhin faqala waqala, na akasema kwanza wakati huo, la in kana Muhammadun sadiqa, ikiwa Muhammad ni mkweli, laqad uhiya ilayya kama uhiya ilayhi, basi kama Muhammad ni mkweli anasema huu ni ufunuo huu ambao tumeusoma kuanzia aya 12 mpaka 14, anasema ni ufunuo, na mimi nimeongeza kipande changu, na akasema bado ni ufunuo. Anasema laqad uhiya ilayya kama uhiya ilayhi, basi nimefunuliwa na mimi Kama vile amefunuliwa yeye, kama vile yeye kafunuliwa. Kama hivyo basi kapewa wahai na mimi kapewa wahai. Anaenda kusema wala in kana kadhiban laqad kuntu kama qala, lakini kama ni mrongo basi nimesema kama alivyosema. Yani ikiwa ni mrongo basi nimesema kitu akasema ni wahai, basi huyo ni mrongo kwa lugha nyingine. Fashaka, aliingiwa na mashaka, basi ni mwongo. Inakuwaje mimi niseme akasema ni wahai? Mambo ni mawili, kama ni wahai basi mimi nafunuliwa, na kama si wahai yeye ni mrongo. Akaingiwa na mashaka. Usisahau kana yaktubu liwahi, alikuwa anaandika ufunuo. Akaingiwa na mashaka. Sio, nakumbuka zile za Omar, Omar, Omar. Huyu ni wa pili. Sasa tunakwenda polepole. Kwa hivyo kwa nini kinaletwa kwa Omar? Maana tumeona pale thumma ritadda, aliritadi. Sasa wamchukue chukua haraka ili kielekezwe kwa Omar. Alikuwa na hiyo tabia, Omar ibn Khattab alikuwa na hiyo tabia. Jambo likihappen katika Uislamu anataka yeye ndiye aonekane yuko mbele. Kawaida yake Omar. Omar ndio naona narudia uelewe, alikataza watu kutangaza kifo cha Muhammad, afadhali akitangaze yeye ama rafiki yake Omar Abdullah ibn nani anaitwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kama wanavyomswalia. Kwa hivyo alikuwa na hiyo tabia. Lakini hapa umekumbuka, wadhakara limufassiruna, wengi katika mufassirina wanakubali. Kwa hivyo sio Omar alikitaja, kimebindikwa kwake, kwa sababu huyu aliritadi, na huyo bwana ashawahi kumzungumzia, aliritadi, na aliporitadi hakumwamini Muhammad. Na Muhammad alipokwenda kuteka Maka, kuna watu mahsusan aliamurisha wauawe. Miongoni mwa wale alioamrishwa wawe, huyu akiwa miongoni mwao, lakini alikuwa ni ndugu wa kunyonya wa Uthmani. Maanake kama mnavyojua tarehe ya Waarabu, msichana wa Kiarabu alikuwa akizaa wa Kikuraish, akizaa aweza akanyonyesha mtoto wake sana siku moja mbili ama wiki moja, nategemea, kisha anapeana kwa mnyonyeshaji. Kuna wanawake walikuwa wanasubiri tu kunyonyesha watoto wa wenyewe. Kwa hivyo Athman na Abdallah huyo walinyonya kwa titi moja, kwa hivyo ni ndugu yake kwa kunyonya. Muhammad alipofika Maka, watu wote waliomesha kuuawa, huyo Athmani akamficha huyo. Sikiliza, Athmani akamficha, ndio baadaye Athmani akamleta kumuombea msamaha kwa Muhammad. Nimezungumzia hicho kitu kwa muda mrefu. Alipofika kwa Muhammad, Athmani akamwambia mpe bai'a, yani mpe mkono ya Rasulullah, mpe bai'a Abdallah. Muhammad akainamisha kichwa, akamwangalia mara ya pili, ya kwanza akainamisha mara ya pili, akainamisha mara hiyo, mara yote yuakataa. Baadaye akampa bai'a bila kupenda. Alipomaliza kumpa bai'a, akawauliza maswahaba, mbona mmoja wenu hakumwinukia kumuua mbwa yule habithi yule? Pale nilipokataa kumpa mkono wangu, mbona hamkumuua? Kwa hivyo kando na Athmani kumleta Muhammad, alikuwa anajua huyu akiingia katika umma huu, maadamu kashuku utume wangu ataharibu. Shia hawakubali huyo bwana kwamba aliwahi kuwa Muislamu tena. Kwa sababu gani? Pale pale na unavyoona akaja kasilimu kwa kukosa budi. Na historia ya huyo jamaa mpaka kufa kwake, historia iko wazi, hakuwa na Uislamu, na vitabu ndivyo vinasema sisi. Na huyo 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 jamaa na kule pale keji, huyo huyo huyu aliye huyo bwana huyo Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh, huyo jamaa ndiye aliyekuja kuteka miji ya Afrika, ndiye aliyekuja kuua sana wa Afrika. Unanielewa? Nakupa historia hii isiyokuwa ya kubuni. Soma historia. Aliua hizi nchi zote ambazo nitakuja kuzitaja za Afrika za wakati ule, yeye ndiye alituma na Uthman wakati wake. Aliua Waafrika wengi wengi, vitabu vya Kiislamu wanasema. Maana kazi yake ilikuwa mali, mali, mali. Hapo umenielewa? Lazima tugusie. Jamani, msiwe na haraka, twende kidogo kwa tueleweke. Hata kama nitachelewa, mkanda utakuwa mrefu, naomba nikubalie. Kwa hivyo akaritadi.
Sasa fartadda an alislamu walahiqa bil mushrikina, akaritadi kama nilivyosema, akarudi katika mushirikina. Hapo nafikiri tumepaona. Sasa twende kwa saba mwingine. Hapo nafikiri, je, unaona vile watu wanazuia vitu visieleweke? Umeona kwa nini hasira na povu linatoka hata tunaposema bila matusi? Nafikiri umeelewa. Ni jukumu la Mkristo unaye hakika kwamba Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Usimame imara kusema ukweli, si kusema urongo. Twende katika oh, nikumekwenda sana, bado tuko pale pale. Hiyo nafikiri tumeimaliza hiyo katika hiyo Qur'ani ambayo nafikiri wamenipata. Sasa tuendelee. Fatabarakallah, tumalizana naye. Twende sasa, turudi kwa Omar. Anasema wa akhraja an Abdurrahman ibn Abi Laila anna yahudiya, imepokelewa kutoka kwa huyo Abdurrahman ibn Abi Laila anna yahudiya, hakika Myahudi, laqiya Omar bin al-Khattab, alikutana na Omar bin al-Khattab. Nikamata hapa pia maneno ya Qur'ani ni ya Allah ama yamo ya maswahaba. Huyo Myahudi alikutana na Omar. Walipokutana, faqala, Myahudi akamwambia, inna Jibril alladhi yadhkuru sahibakum aduwwu lana. Huyo Myahudi akamwambia Omar, hakika huyo Jibril anayetajwa na malaika na marafiki yenu Muhammad ni adui wetu. Angalia vile urongo unavyodhihirika. Myahudi kakutana na Omar akamwambia huyo Jibril ambaye ni Gabriel. Hapa kuna mawili, huenda Jibril huyu ambaye nataka tukamate, huenda huyo Jibril ambaye Wayahudi walisema ni adui yao si Gabrieli ndani ya Biblia. Kama mimi pengine sifahamu Biblia. Je, lipo andiko Wayahudi ndani ya Biblia nzima waliwahi kusema Gabrieli ni adui yao? Tafadhali naomba, mimi sijasema nimeikamata naifa, nikumbusheni watazamaji. Kwa hivyo hapa kuna kitu namba 2. Huenda huyo Gabriel Jibril ambaye Wayahudi waliwaambia Omari, anakutana Omari anamwambia anna yahudiya laqiya Umar bin al-Khattab faqala inna Jibril alladhi yadhkuru sahibakum aduwwu lana, huyo sio le Gabriel. Na Wayahudi kwa sababu walikuwa ni wasomi, walikuwa wanajua urongo. Kwa hivyo nadhani hapa neno Jibril waliwekwa tu, lakini sio le Gabriel. Yahudi akamwambia huyo anayemjia, huyu ambaye Muhammad amtaja ni adui yetu. Faqala, Omari akamwambia man kana, sikiza kwa makini, wamekutana Yahudi na Omar. Myahudi akamwambia kama alivyosikia. Omari akamwambia man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirina. Qala fanazalat ala lisani Omara. Unajua ni Qur'an sura ngapi? Hiyo ni Qur'an sura ya pili aya yake ya 98. Qur'ani sura ya pili aya yake ya 98. Tuisome hapa. Qur'ani sura ya pili aya yake ya 98. Tumezoea kusoma 97. Tusome 98 sasa kwanza. Anayemfanyia ushinde Mwenyezi Mungu na malaika wake na mitume wake na Jibrilu na Mikaili anatafuta kuangamia, kwani Mwenyezi Mungu atakuwa mshindi wa makafiri hawa. Mnamjua tafsiri huyo? Ndio nakwambia naitumiwe ijue, lakini sikiza. Man kana aduwwan lillahi, huyu anasema ushindi sawa, lakini tafsiri anaye man kana aduwwan lillahi, yule ambaye kwamba ni adui wa Allah. Sasa aya hii kulingana na kitabu cha Al-Itqanu fi Ulumi al-Quran, aya hii hayo exact, hayo maneno yalitamkwa na Omari. Baada ya kutamkwa ndio Muhammad akamwambia hiyo ni aya imeshuka. Hiyo ni aya imfanyaje?
Imeshuka. Qur'ani haina maneno ya watu. Hivi vitabu hivi viliandikwa na Wakristo. Kwa hivyo Qur'ani sura ya pili 98 ni maneno ya Omar, lakini aya ya Qur'ani. Nani kakopi mwenzake? Muhammad, Allah ama Omar? Jibu bila povu. Si vizuri kukasirika. Kwani ukajibu bila kukasirika ndo basi ndio hutaitwa jina lako. Wacha twende sasa, maana nafikiri tumeona fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Tunakwenda kwa ya pili. Wa akhraja Sunaidu fi tafsirihi, na akaitoa, ametoa Sunaidun fi tafsirihi, katika tafsiri yake, an Sa'id ibn Jubair, kutoka kwa Sa'id ibn Jubair, anna Saada, hakutoka Sa'd ibn Mu'adh, Sa'd ibn Mu'adh lamma sami'a ma qila fi amri Aisha, huyo Maadhi aliposikia yaliyosema katika kile kisa cha Aisha. Inasemekana Aisha alibaki na mwanaume fulani kwenye kijigari fulani kwenye safari, Aisha akabaki huko akafanya, kuna historia nyingi sitaki kwenda huko, lakini akasemekana Aisha kazina ule mwanamume. Sasa nasema aliposikia huyo bwana Saad ibn Maadhi, aliposikia yale yaliyokuwa yanasemwa juu ya Aisha kwa katika ile jambo la Aisha, qala, huyo Maadhi Saad ibn Maadhi akasema anasikia watu wanasema hili jambo, wanasema wewe kazini kwa mtume wewe ukafanya hivi. Yeye huyo Saad ibn Maadhi akasema, Saad ibn Maadhi anasema qala subhanaka hadha buhtanun adhim, akasema subhanaka hadha buhtanun adhim, fanadharati kadhalika. Alipoyasema hayo maneno, maneno gani? Ndani ya Qur'ani ni sura ya 24 aya 17. Qur'ani sura ya 4 24 aya ya 17 na 16 hivi. Qur'ani sura ya 24 aya yake ya 16 inasemaje? Na mbona mliposikia hamkusema haitujuzi kuzungumuza haya, utakatifu ni wako Mola wetu, huu ni uongo mkubwa. Kile kipengele hadha subhanaka hadha buhtanun adhim. Kwa hivyo hii aya, hicho kipengele kilinenwa na Saad bin Mu'adh. Hicho kipengele na nani? Saada bin Mu'adh ndo kakinena. Ndipo Muhammad anasema ni aya imeshuka. Ananena Muhammad ni aya imeshuka. 24:16. Sasa kuna kitu hapa nafikiri nishakielezea, elewa hivi. Mbona tunaona ni vipengele fulani maswahaba walinena, lakini tunaona kwamba kuna maneno mengine yaliongezwa kando na yale tunayonukuu kwamba ndio ya maswahaba, ingawa kuna aya zingine haswa ni za maswahaba kamili. Mbona kuna hivyo? Nataka ufahamu kitu kimoja sasa hapa. Muhammad alikuwa na akili zake. Acha niwaambie kitu hapa, nafikiri utanielewa makosa. Muhammad alikuwa na akili zake. Alikuwa ametembea nchi za Misri, samahani, kule Yemen, kule nchi ambapo kwamba kuna Wakristo, na kule kwenye Maka kwenye kulikuwa na Wakristo, alikuwa akiwaulizia wakimpa visa, maana yake wakimhadithi mambo ya Biblia. Na Waraka bin Naufal mwenyewe andiko nasema alikuwa amekuwa Mkristo anaandika. Kwa hivyo alikuwa anajua nini maanake. Mtu akaona mtu amesema neno analichukua anasema ni aya, hawezi akalichukua hivyo hivyo, lazima aongeze kitu ili isionekane direct ni cha huyu. Lakini kwa Omar tunaona sana hakuongeza. Umenielewa? Ndivyo hivyo hivyo unaposoma Qur'ani utapata zipo aya ni kana kama zinataka kufanana na Biblia. Sikana unaelewa? Kwa hivyo anachukua katika sehemu ya Biblia sehemu fulani, then anakuja juu kuna kuwa na kitu cha kwake chini. Sasa kama wewe si msomi ndio unasikia kwamba Muhammad alikuja na kitu kipya, lakini kama wewe ni msomi unajua hii ni aya ya Biblia aliikata akaongeza makapunguza. Ndio naona katika hizi aya zote ambazo zimetoka kwa maswahaba, anatamka kisha anaongeza ama anapunguza.
Nafikiri umenyelewa kufikia hapo. Bado tunaendelea. Tafadhali kwa hisani yako usichoke, ni maneno ya Mungu. Kwa mpira hatuchoki. Mpira mtu anaongezwa mpaka wanakwenda dakika ngapi? 90. Wanaongezwa dakika 10 bado. Hata kusinzia hawezi. Zikiisha 90 wakenda draw itabidi uongeze 15 15 bado. Na kama ni bando unasema ishi mimi nitakopa tu. Lakini kwa maneno ya Yesu Kristo ambaye tunataka kutoa watu katika giza kwa mamlaka ya Yesu, usichoke. Tumeiona 24:16 Qur'ani. Si maneno, ni maneno ya Saad bin Muadh. Tuendelee. Wa akhraja ibn akhi Mimi fi fawaidihi an Sa'd bin Musayyib qala kana rajulan min ashabi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha sami'a shay'an min dhalika qalu. Tena riwaya nyingine inaongeza uzito. Pale tumesoma Saad, hapa tunaongeza la pili. Anasema huyu fi fawaidihi an Sa'd ibn Musayyib anasema qala kana rajulani, walikuwa wanaume wawili, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika maswahaba wa Nabii Muhammad, maswahaba wa Nabii Muhammad. Idha sami'a shay'an min dhalika, wanaposikia jambo katika kile kisa cha Aisha cha kuzini, cha kufumaniwa kile, wanaposikia jambo kama hilo, qala, wanasema subhanaka hadha buhtanun adhim. Wanasema ile aya 24:16. Anasema Zaid ibn Harithi wa Abu Ayyubu fanadharat kadhalika. Wao nani? Zaid ibn Haritha wa Abu Ayyuba, na sahaba hawa tena wakubwa kabisa hawa. Kisha fanazalati kadhalika tena ndio aya ikashuka. Kwa hivyo ina maana ni maneno yalikuwa yanaongewa na maswahaba, then Muhammad akaona hii inaweza ikawa aya nzuri, wacha nini aya. Mwandishi andika. Wa akhraja ibn Abi Hatim an Ikrama qala lamma abta'a ala nisa'i Khaybar fi Uhud kharajna yastakhbiruna fa idha rajulani maqbilani ala ba'ir faqalat imra'at ma fa'ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qalat fala abali yattakhidhu lillahi min ibadihi shuhada fanadha alquran ala ma qalat wayattakhidha minkum shuhada. Na tafsiri sasa katika kisa anasema akhraju Abu Abi Hatim, huyu anasema an Ikrama, kutoka Ikrama qala, anasema lamma abtaa ala nisa'il khabar fi Uhud, habari ile ya Uhud mnaijua kisa cha Uhud hiki. Muhammad alikwenda katika vita vya Uhud mpaka kapigwa mpaka kangolewa meno. Habari kene habari oh, yeye jamani kafa, wakakimbia kina Uthman ibn Affan wakakimbia. Sasa mwanamke akatoka anaulizia habari kawafikia wanawake. Sasa mwanamke anasema Uhud kharaja na walitoka wanawake yastakhbiruna fa idha rajulani maqbalani ala ba'ir faqalat, wa ala akakutana wanaume wawili wako kwenye ngamia ile wamepanda kipando. Faqalat, mwanamke akasema, faqalat imraatu, mwanamke akawauliza ma fa'ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lipi limemfanyikia, jambo gani limetokea kwa mtume? Qala hayyu, wakamwambia yuko hai, hakufa Muhammad. Qalat, anasema fala abali yattakhidha lillahi min ibadihi shuhada fanadhala alquran ala ma qalat. Huyo ni mwanamke tena, si mwanaume. Ni aya gani hiyo tuisome? Qur'ani sura ya 3 aya 40. Hayo ni maneno ya sahaba wa kike, alikutana wa sahaba wa kiume akawauliza, vipi Muhammad kule Uhud kauawa, kafanyaje? Habari inakuja vibaya. Basi wakamwambia yuko hai. Walipomwambia yuko hai, akayatamka maneno haya. Muhammad akasema hiyo ni aya direct. Hiyo ni direct, ni aya, hakuna kuzuba. Andikeni chap chap kabla wina hujakauka. Aya gani? Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 40. Kama yamekupateni majeraha, basi na watu hao yamewapata majeraha kama hayo. Na siku za namna hii tunawaletea watu kwa zamu. Amefanya hayo ili Mwenyezi Mungu apambanue walioamini kweli. Kwa hivyo hawakukimbia. Na afanye miongoni mwenu mashahidi. Hapo ndipo kuna pointi. Na afanye miongoni mwenu mashahidi waliouawa katika hivyo vita, wapate daraja ya ushahidi, na Mwenyezi Mungu hawapendi wadhulumu. Kipengele hiki ndio natafuta.
Hiki kiko wapi nikisome? Wayattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu dhalimun. Sasa ile kipengele mwanamke alichosema kwamba Mwenyezi hiki kinasema na kwa subiri nikisome vizuri cha Kiswahili maana kinapotea potea maana maandishi do. Mwenyezi Mungu mashahidi na afanye miongoni mwenu mashahidi. Kwa ufupi ni aya nzima. Nafikiri sasa ushaelewa katika maelezo niliyotangulia. Aya ni nzima, kile kipengele ndio cha mwanamke kakisema kwamba Mwenyezi Mungu hatawacha kuchukua mashahidi, yani mashahidi wataendelea kuwa katika vita tu. Muhammad akasema hiyo ni aya, andikeni haraka, lakini lazima afanye nini? Aweke juu ama chini, isionekane direct ni ya nani. Tumalizie tena katika Qur'ani hiyo hiyo, Qur'ani hiyo hiyo tuko al-itqan. Jamani, Qur'ani ni maneno ya Mungu tu. Wamenielewa Mkristo? Twende kidogo. Waqala Ibn Saadi, waqala Ibn Saadi, kutoka Ibn Saadi amesema Ibn Saadi fi tabaqat akhbarana al-Waqidi, amekhubiria Waqidi, somi mkubwa sana huyo. Hadathani Ibrahim ibn Muhammad ibn Shurahabil al-Abadari ani abihi qala, amesema hamala Mus'ab, huyo Mus'ab kwa sahaba akabeba bendera siku ya vita, Akapigwa mkono wa kwanza ukakatika, wa pili ukakatika, ikabidi bendera mpaka ikaanguka kifuani akaishikilia. Mwisho anasema bia ikawa huwa yakulu, na huko ile bendera inaanguka, huyo Mus'ab anapigwa katika vita, bendera inaanguka huko, mikono mikatakatwa, lakini wakati huo anapopigwa mpaka sasa hawezi kuishika ile bendera. Anasema yakulu, alikuwa huko anasema huwa yakulu, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Maneno hayo anapigwa mtu akifa anayasema, si mtume. Yanapatikana wapi? Qur'an sura ya 3 aya yake ya 40 na ngapi? 44. Maneno hayo yote yamo ndani ya vitabu. Qur'an sura ya 3 aya yake ya 44. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqbaihi fala yadhurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirina. Kwa tafsiri yake, na hakuwa Muhammad ila ni mtume tu, wamepita kabla yake mitume wengi kabisa. Akifa au akiuawa ndio mtarudi nyuma kwa visigino vyenu muwe makafiri kama zamani, na atakayerudi nyuma kwa visigino vyake hatadhuru Mwenyezi Mungu, hata mdhuru Mwenyezi Mungu kwa chochote, na Mwenyezi Mungu atawalipa wanaomshukuru. Kwa hivyo hayo maneno ya Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 144 yalisema na Mus'ab akiuawa katika vita, Muhammad akasema ni mazuri, ni wahai. Ina maana gani sasa? Umeelewa? Anasema mtu Muhammad anasema ni ufunuo kafunuliwa, ni wahai. Kisha nyinyi Waislamu, narudia, vitabu hivi ni vya kwenu, munatakaje kututhibitisha vitu ambavyo havieleweki? Kisha sisi mnataka tuamini tu kwa sababu mnatumia lugha ya inna dina inda Allahi alislam kwa namna hiyo, ama mnataka tuamini kwa sababu ya vitisho? Mnataka tuamini kwa sababu ya matusi? Hamtaki tuwahoji nyinyi ni kina nani tusiwahoji? Hamtaki tusome vitabu vyenu, nyinyi ni akina nani? Hatuna makosa kuvisoma vitabu vyenu. Nyinyi si mnasoma vya kwetu, tena mkavipa tafsiri ambayo ni ya vichekesho, kama ile 15 15 wa Korintho wangapi, wa pili wa kwanza. Maana wote waliolala katika Kristo wamepotea. Mtu na akili zake unasema ni mhubiri, na una hakika unafanya dawa, unamsomea mtu urongo wazi. Ai. Sasa huu ni urongo? Swali, hivi tulivyonukuu Kwamba hayo maneno yalisemwa na maswahaba ndipe na kuja kuonekana ni aya, ni urongo ama ni vitabu vyenu. Njoni kwa Yesu Kristo ali hai. Vipi leo mtu anasoma, umesema wewe ni msomi, tena mtu anajipiga kifua anajua Biblia? No, marafiki zetu katika utukufu wa Mungu aliye hai, punguzeni jazba. Maneno hayo si mazuri. Na wewe Muislamu ambaye umezoea kutamka hivi nilivyonukuu ni vitabu vya kwenu. Mtu anasoma aya hii, sura hii, hapa napataka hapa kuna kitu kimenijia, utashangaa mbona nasoma hiyo aya na haiko kwenye somo. 15:18 wa Korintho wa kwanza. Ndo nataka nimeleta aya hii nikimalizia mjue watu hawa ni wajabu. 15:18 wa Korintho wa kwanza. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama mtu anaweza akakusomea Biblia ambayo hiyo aya ni tofauti sana na vile anavyoitafsiri na kaithibitishia, na Waislamu maamuma wakafuata mpaka wakaona ni muhadhiri mkubwa, mpaka takbiri ikatoka Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jamani Wakristo, vitu vingine havichukuliwe mzaha mzaha vya kuwaombea watu kwa bidii. Unadhani atakubali tuvichambue vitabu vya kwao tuonyeshe uongo na vilivyomo ndani? Kama anasingizia Biblia hadharani na kapigiwa takbir na kasimama msikitini kwenye YouTube akasema wanafanya kazi kubwa sana. Ni kweli wanafanya kazi kubwa ya urongo hiyo aya. Lakini the same same Muislamu ukimsomea Qur'ani, sijui kama nitaipata, acha nitazama hapa. Kuna aya namalizia, lakini nataka nikuache na kitu hiki ambacho wakijua Qur'an. Hiyo ni kubwa, nataka itu Qur'an sura hii hapa, usijali naipata dakika moja tu namalizia pia. Qur'an sura gani? Sura ni Ikhlas, Quraish, Hamza, Al-Asr, Al-Adiyat, Shara. Amekwenda mbali. Qur'an sura ya 107. Nataka muone watu hawa marafiki zetu wanavyochezea wokovu kwa kupoteza watu. Na Wakristo someni Qur'ani sura ya 107 aya yake ya 4 inasema fawailul lilmusallin, fawailul lilmusallin, basi ole wao wanaosali, maana adhabu kali itawathibitikia wanaoswali. Hiyo ni aya imeisha. Ukaisoma hivyo, Muislamu huyu huyo na akili zake anayesema anaifahamu Biblia, anaifahamu Qur'ani, sijui amesoma chuo fulani, ukasoma hii aya 107, fawailul lilmusallina, basi ole wao wanaosali, manake adhabu itawapata wanaosali. Ukamwambia nyinyi mnaswali ndio, Qur'an anasema nyinyi nyote mtaadhibiwa. Atakwambia bila aibu, hujui Qur'ani, hujui kabisa Qur'an, kafiri mkubwa. Hiyo aya haijamalizwa, malizia. Aya maisha. Unajua nini? Hapo ndio utajua hao jamani warongo. Atakwambia anzia juu, malizia chini. Sasa wewe kama si mrongo, mbona unasoma 15 18? Usianzie juu, uanzie chini, na umalizie chini. Nimeleta kidokezo hiki mjue kwamba Qur'ani imekuja kutaka kuzuia ukweli uliomo ndani ya Biblia. Na ni wakati wetu sasa, kile tulicho nacho kidogo tuwaonyeshe marafiki zetu Hayo mlionayo kwenu si maneno ya Mungu. Na jameni, mimi nimetoa ushahidi vitabu vyao. Narudia kwa unyenyekevu, acheni kuja na hasira. Niambieni neno moja tu, haya uliyosoma hayamo katika vitabu vyetu. Tutaanzia hapa kujadili, lakini hivyo sitajadili, nitaendelea kutoa mafundisho. Kwa hivyo nawashukuru sana watoto wa Mungu. Kesho Mungu akitujalia tena, tumemaliza maswahaba. Tena nimegusia by the way baadhi ya maneno ya maswahaba, wameyasikia, wamekamata. Huu ni mkanda wa tatu. Kesho ama mkanda unaokuja tutaangalia sasa maneno ya Muhammad mwenyewe ndani ya Qur'an. Jamani, unajua kwa nini nakwenda hivyo? Nakukumbusha, sisi tunajua maneno yote hayo Muhammad kaja nayo. Lakini sasa tushaona kumbe kuna ya Omari, lakini Waislamu hawa wanaamini hayo maneno ni ya Allah vile alivyoshuka ndio hivyo. Ndio kwa sababu nimeleta hivi. Sasa tuchukulie akili zao ni ya Allah vile alivyoshuka. Aya Omari aliingiaje? Ya kina Saadi aliingiaje? Kina yule mwanamke aliingiaje? Ndio wagutuke. Sasa kesho tutaangalia maneno ya Muhammad mwenyewe ndani ya Qur'an, maneno ya malaika ndani ya Qur'an. Kisha tufike sehemu katika somo hili, Qur'ani haijabeba tu lugha ya Kiarabu. Na mimi sijatoa walimu wa Kikristo waliobobea katika lugha wametoa mafundisho kama haya. Utasikia mtu Ismail hajui Kiarabu. Nenda kwa mitandao, nenda muone Brother Rashid, jamaa ambaye ni Mwarabu, hata sijui kama anajua Kizungu, anavyowapeleka Waarabu. Rashid, kuna Muislamu anaweza akapita kwake? Nenda kwa Prince pale, mtu ambaye ukienda kwa English ndo chakula chake, katika Kiarabu chakula chake, Hebrew chakula chake. Wacha na mimi natumia Kiswahili unachokisikia. Wacha kudanganya hawa Waislamu kwamba kwa sababu huyo hajui nini. Nenda kwa hapo kama wewe unasema mimi ni mwongo. Nenda kwa jamaa moja juzi ameokolewa na Yesu, anaitwa Ahmad kutoka Syria. Yule naye amekuja mkali. Wacha mimi natoa vitu kidogo, nikipulizia pulizia kidogo, yani maana yake nikiweka hafifu hafifu. Yani ni kama ule kupoesha chakula kidogo kisichome mtoto. Ahmad, angalia, aliuliza Muislamu mmoja swali. Yule Ahmad ni Muislamu kabisa. Tena I mean ni Mwarabu kabisa, lakini Kizungu sasa anaongea vizuri kiasi kikubwa sana. Alimuuliza Muislamu mmoja kutumia yaquli huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Qur'ani sura ya 112. Muislamu akakimbilia kwenye hadithi akaisoma vibaya, akamwambia soma vizuri, soma vizuri. Kwa hivyo msidanganye nao watu kwamba Ismail hajui Kiarabu. No, wapo Waarabu wametoka katika Uislamu wanamtangaza Yesu Kristo ali hai. Wakristo tushikamane, tuungane, tupendane, tuheshimiane. Usimdharau mwenzako, inua mwenzako. Ukiwa na kitu simamia kazi ya Mungu aliye hai. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, natubu dhambi na makosa. Asante kwa pumzi, asante kwa rehema zako. Naomba Mungu, nisichokijua nisifundishe, kila ambacho umenifundisha nifundishe. Nipe unyenyekevu na hikma na maarifa. Gusa watoto wako wasimame na kazi hii. Tupe amani na utulivu. Baba, Biblia ni kitabu chako, kimebeba vitabu vya manabii na mtume, kimekuja kupingwa, lakini wewe huna haraka. Leo hivi umewainua watu wako, sio mimi kabisa, umeinua walimu huko duniani wanaonyesha ukweli, na Waislamu wengi sasa hivi wameanza kujua ukweli, na hilo ndo ombi letu, ukweli uwaweke huru. Asante kwa yote, asante kwa baraka zako, ni katika Yesu aliye hai nimeomba, amen, amen. Tukutane wakati mwingine, usikose kusaidia ama kuchangia kazi ya Mungu. Twende pamoja, amen.